Na tunaanza na Mheshimiwa Eugene Sagore Kayihura, balozi wa Rwanda na mkuu wa mabalozi ama kiongozi wa mabalozi.
Ambassador of Kuwait.
Kuwait.
His Excellency Samsa Dennis Mseleku, High Commissioner, Republic of South Africa.
Anayefuata ni Mheshimiwa Balozi Tamsana Dennis Maseleku, balozi wa Afrika Kusini.
His Excellency Saad Belabed, Ambassador of Algeria.
Anayefuata ni Mheshimiwa Saad Belabed, balozi wa Algeria.
Next, His Excellency Masaharu Yoshida, Ambassador of Japan.
Anayefuata ni Mheshimiwa Balozi Masaharu Yoshida, balozi wa Japan.
Abdullah Jassim Al-Medadi, Ambassador of Qatar.
Anayefuata ni Mheshimiwa Abdullah Jassim Al-Medadi, balozi wa Qatar.
Next, His Excellency Sandeep Arya, High Commissioner, India.
Anayefuata ni Mheshimiwa Sandeep Arya, balozi wa India.
Next, His Excellency Einar Herborg Jensen, Ambassador of Denmark.
Anayefuata ni Mheshimiwa Einar Herborg Jensen, balozi wa Denmark.
Next, His Excellency Pekka Hukka, Ambassador, Finland.
Anayefuata ni Mheshimiwa Pekka Hukka, balozi wa Finland.
His Excellency Paul Cartier, Ambassador, Belgium.
Anayefuata ni Mheshimiwa Paul Cartier, balozi wa Belgium ama Ubelgiji.
Next is Her Excellency Florence Matley, Ambassador, Switzerland.
Anayefuata ni Mheshimiwa Florence Matley, balozi wa Uswisi ama Switzerland.
Next, Her Excellency Monica Patricio Clemente, High Commissioner, Mozambique.
Anayefuata ni Mheshimiwa Monica Patricio Clemente, balozi wa Msumbiji.
Next, His Excellency Mohamed Yasser Ashawaf, Ambassador, Egypt.
Anayefuata ni Mheshimiwa Mohamed Yasser Al-Shawaf, balozi wa Misri.
Next, His Excellency Song Gen-young, Ambassador, Republic of Korea.
Anayefuata ni Mheshimiwa Song Geum-young, balozi wa Korea Kusini ama Jamhuri ya Korea.
Next is His Excellency Hazem Shabat, Ambassador of Palestine.
Anayefuata ni Mheshimiwa Hazem Shabat, balozi wa Palestina.
Next is Her Excellency Teresia Samaria, High Commissioner of Namibia.
Anayefuata ni Mheshimiwa Teresia Samaria, balozi wa Namibia.
Next, His Excellency Carlos Puente, Ambassador of Brazil.
Anayefuata ni Mheshimiwa Carlos Puente, balozi wa Brazil.
Next is His Excellency Kim Young-sung, Ambassador, Democratic People's Republic of Korea.
Anayefuata ni Mheshimiwa Kim Yang Sung, balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Korea, ya watu wa Korea.
Next is His Excellency Mohammed Hassan Abdi, Ambassador of Somalia.
Anayefuata ni Mohamed Hassan Abdi, balozi wa Somalia.
Next to the podium is His Excellency Ian Miles, High Commissioner, Canada.
Anayefuata ni Mheshimiwa Ian Miles, balozi wa Canada.
Next to the podium is Her Excellency Sarah Cook, High Commissioner, United Kingdom.
Anayefuata ni Sarah Cook, balozi wa Uingereza.
Next to the podium, His Excellency Mekbub Ahmed Abd Al-Shafi, Ambassador of Sudan.
Anayefuata ni Mheshimiwa Makbul Ahmed Abdullah Sharif, balozi wa Sudan.
Next to the podium, His Excellency Mohammed bin Mansour Al-Malek, Ambassador of Saudi Arabia.
Anayefuata ni Mohamed bin Mansour Al-Malik, balozi wa Saudi Arabia.
Next to the podium, His Excellency Abdelilah Benryane, Ambassador of Morocco.
Anayefuata ni Mheshimiwa Abdelilah Benryane, balozi wa Morocco.
Next to the podium, His Excellency Benson Keith Charlie, High Commissioner of Zambia.
Anayefuata ni Mheshimiwa Benson Keith Charlie, balozi wa Zambia.
Next, His Excellency Gervais Abayeho, Ambassador, Burundi.
Anayefuata ni Mheshimiwa Gervas Abayeho, balozi wa Burundi.
Next to the podium, His Excellency Nguyen Kim Dona, Ambassador, Vietnam.
Anayefuata ni Mheshimiwa Nguyen Kim Dona, ambassador, balozi wa Vietnam.
Next to the podium, His Excellency Dr. Detlef Wachter, Ambassador, Germany.
Anayefuata ni Mheshimiwa Dr. Detlef Wachter, balozi wa Ujerumani.
Next, His Excellency Ratlan Pardede, Ambassador, Indonesia.
Anayefuata ni Mheshimiwa Ratlan Pardede, balozi wa Indonesia.
Next, His Excellency Richard Tumusiime Kabanero, High Commissioner, Uganda.
Anayefuata ni Mheshimiwa Richard Tumusiime Kabanero, balozi wa Uganda.
Next, His Excellency Ali bin Abdallah Al-Mahriki, Ambassador, Oman.
Anayefuata ni Mheshimiwa Al bin Abdallah Al Mahrik, balozi wa Oman.
His Excellency Jeroen Verheul, Ambassador, Netherlands.
Anayefuata ni Mheshimiwa Jeroen Verheul, balozi wa Uholanzi.
Next to the podium, Her Excellency Wang Qi, Ambassador, China.
Anayefuata ni Mheshimiwa Wang Ke, balozi wa China. Shishe.
His Excellency Frederic Clavier, Ambassador, France.
Anayefuata ni Mheshimiwa Frederic Clavier, balozi wa Ufaransa.
Next to the podium, His Excellency Dan Kazungu, High Commissioner, Kenya.
Anayefuata ni Mheshimiwa Dan Kazungu, balozi wa Kenya. Na huyo amekabidhi hati zake za utambulisho leo asubuhi. Tumpige makofi mengi.
Next group, Excellencies, is the group for Chargé d'Affaires, also in order of precedence.
Kundi linalofuata ni la mabalozi wadogo kulingana na mpangilio wao.
Mr. Fikri Taleb Al-Sakaf, Chargé d'Affaires, Yemen.
Mheshimiwa Fikri Taleb Al-Sakaf, balozi mdogo wa Yemen.
Next, Mr. Amir Khan, Chargé d'Affaires, Pakistan.
Anayefuata ni Mheshimiwa Amir Khan, balozi mdogo wa Pakistan.
Next to the podium, Ms. Imni Patterson, Chargé d'Affaires, United States of America.
Anayefuata ni Mheshimiwa Amy Peterson, balozi mdogo wa Marekani.
Next to the podium, Mr. Mohammed Ibrahim Al-Bakhri Hamadi, Chargé d'Affaires, United Arab Emirates.
Anayefuata ni Mheshimiwa Mohamed Ibrahim Al-Barik Hamadi, balozi mdogo wa Jamhuri ya Falme za Kiarabu.
Next to the podium, Mr. Martin Tavenyika, Chargé d'Affaires, Zimbabwe.
Anayefuata ni Martin Tavenyika, kaimu balozi wa Zimbabwe.
Next to the podium, Mr. Getachew Teshome, Chargé d'Affaires, Ethiopia.
Anayefuata ni Getachew Teshome, kaimu balozi Ethiopia.
Next to the podium, Mr. Joel Kuvuna Kumbo, Chargé d'Affaires, Angola.
Anayefuata ni Joel Kuvuna Kumbo, kaimu balozi Angola.
Your Excellencies, this is the group for Chargé d'Affaires ad interim. Chargé d'Affaires ad interim. So the first, according to the order of precedence, was Angola. The next, in accordance to the order of precedence, is Mr. Bakari Salim, Chargé, Deputy Head of Mission, Komoro.
Anayefuata ni Bakari Salim kutoka Komoro.
Next to the podium, Mr. Sultan Hamid Said, Chargé d'Affaires, Cuba.
Anayefuata ni Sultan Hamid Saidi, kaimu balozi Cuba.
Next to the podium, Mr. Moma Kampinga, Chargé d'Affaires, Democratic Republic of the Congo.
Anayefuata ni Moma Kampinga, kaimu balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Next to the podium, Mr. Charles Stewart, Deputy Head of Mission, European Union.
Anayefuata ni Charles Stewart kutoka Jumuiya ya Ulaya.
Next to the podium, Mr. Giuseppe Prempadu, Chargé d'Affaires, Holy See, the Vatican.
Anayefuata ni Joseph Plantdu kutoka Vatican.
Next, Mohamed Degani, Deputy Ambassador, Islamic Republic of Iran.
Anayefuata ni Mohamed Degan kutoka Jamhuri ya Kiislamu ya Iran.
Next to the podium, Mr. Bronaga Carr, Deputy Head of Mission, Ireland.
Anayefuata ni Bronak Carl kutoka Ireland.
Next to the podium, Mr. Fabio Gigantino, Head of Cooperation, Italy.
Anayefuata ni Fabio Gigantin kutoka Italy.
Mr. Jamal Farhat, First Secretary, Libya.
Anayefuata ni Jamal Falkat kutoka Libya.
Next is Ms. Sai Kapide, Deputy Head of Mission, Malawi.
Anayefuata ni Sai Kapide kutoka Malawi.
Next to the podium, Bintu Bwala Ekiko, Chargé d'Affaires, Nigeria.
Anayefuata ni Bintu Bwala Ekiko, kaimu balozi Nigeria.
Next to the podium, Ms. Gry Ezenrud, Head of Administration, Norway.
Anayefuata ni Gli Ezlud kutoka Norway.
Next, Ewelina Lubeinika, Chargé d'Affaires, Poland.
Anayefuata ni Ewelina Lubianake kutoka Poland, ni kaimu balozi.
Next, Mr. Victor Fezekzi, Representative, Russian Federation.
Anayefuata ni Victor Fesiki kutoka Shirikisho la Urusi.
Next is Mr. Ali Muhammad Ali, Chargé d'Affaires, Sahrawi.
Anayefuata ni Ali Mohamed Ali, kaimu balozi Saharawi.
Next, Ambassador William Wani Yengi, Deputy Ambassador, South Sudan.
Anayefuata ni William Wanyengi, naibu balozi Sudan Kusini.
Next is Ms. Teresia Maria Martin, Chargé d'Affaires, Spain.
Anayefuata ni Teresa Maria Martin, kaimu balozi wa Hispania.
Next is Mr. Ludovic Buntel, Acting Head of Mission, Sweden.
Anayefuata ni Ludwig Buntau kutoka Sweden.
Next, Dr. Sausan Al-Ani, Chargé d'Affaires, Syrian Arabic Republic.
Anayefuata ni Dr. Sausan Al-Ani kutoka Syria.
Next, Mr. Nihat Kumhur Ertem, Chargé d'Affaires, Turkey.
Anayefuata ni Nihat Komo Altem kutoka Uturuki.
Next group, Excellencies, is international organizations accredited to Tanzania. First, the United System and UNDP. The UN.
Wanaofuata ni kutoka Umoja wa Mataifa na UNDP.
Alvaro Rodriguez. Mr. Alvaro Rodriguez.
Jina lake ni Alvaro Rodriguez.
Next is the World Bank.
Wanafuata Benki ya Dunia.
Next is AFDB.
Wanafuata Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB. Hawa ni wawakilishi, Mheshimiwa Rais.
Next is representative from ILO.
Anafuata mwakilishi kutoka Shirika la Kazi Duniani ILO.
And last but not least is IMF, representative from IMF.
Anafuata mwakilishi kutoka IMF.
This concludes all members that will be receiving their title deeds for today.
Na hapo ndio tumemaliza zoezi la kukabidhi hati kwa waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa. Na kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, kwa kuwa hapa wapo wasiokuwa mabalozi na wasiokuwa wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, basi tuwapongeze waheshimiwa mabalozi na wawakilishi hawa kwa kupata hati zao. Asante. Mheshimiwa Rais, kitakachofuata sasa ni kusikia kutoka kwako, kusikia neno kutoka kwako. Ninayo heshima kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Augustine Mahiga akukaribishe. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, asante sana kwa kutukamilishia zoezi la kutoa hati za kumiliki viwanja makao makuu ya nchi yetu huko Dodoma kwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa. Ninakuomba kwa heshima na taadhima uchukue nafasi hii kuzungumza na mabalozi hao na wawakilishi mbalimbali, utupe busara zako, miongozi yako na pia kuwapa mwelekeo wa taratibu zitakazotakiwa kufuata kuhamia Dodoma kutoka hapa Dar es Salaam. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Dr. Augustine Mahiga, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Eugene, msemaji wa mabalozi na balozi kutoka Rwanda akiwakilisha nchi ya Rwanda hapa Tanzania, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi na mashirika ya kimataifa mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma na viongozi kutoka Dodoma, Mheshimiwa kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mkuu wa mkoa wa Pwani, viongozi mbalimbali wa vyama mlioko hapa, waheshimiwa mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwanza napenda niwashukuru sana mabalozi na wawakilishi wa taasisi mbalimbali mlivyoweza kuhudhuria kwa wingi sana. Asanteni sana. Baadhi yenu mtakumbuka kuwa tarehe 9 mwezi Februari mwaka 2018, wakati nikizungumza na waheshimiwa mabalozi na wakuu wa taasisi za kimataifa kwenye sherehe za kukaribisha mwaka mpya, yani Shell Party, niliahidi na hasa katika kutekeleza azma ya serikali yetu kuhamia Dodoma. Uamuzi wa kuhamia Dodoma, waheshimiwa mabalozi, ulifanyika mwaka 73, wakati huo nchi yetu ikiwa inaongozwa na rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo kuanzia mwaka 73 mpaka leo 2018 ni miaka 45 imepita, na hili swala lilikuwa bado halijakamilika kwa vitendo. Na ndiyo maana tulipoingia madarakani katika awamu ya tano tulisema hili haliwezi likawa limebaki historia ya kukaa tunazungumza tutahamia Dodoma na bado tusihamie. Tunashukuru kuna baadhi ya taasisi zimeshahamia Dodoma. Mheshimiwa Spika na wabunge wote wako Dodoma na wamekuwa wakiishi kwa raha, na mnamuona Spika hapa anapendeza tu, chakula kwa wingi, maisha ni mstarehe, hakuna msongamano wa magari, kuna fresh air. Na ndio maana tukasema na sisi serikali katika kipindi hiki cha awamu ya tano ni lazima turudi kuheshimu maneno mazuri yaliyoanzishwa na baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ndiyo maana tuliona tutekeleze kwa vitendo kuhamia Dodoma. Mpaka sasa hivi, ndugu zangu, viongozi wengi wa serikali wamekwisha hamia Dodoma. Makamu wa rais ameshahamia Dodoma, waziri mkuu ameshahamia Dodoma, mawaziri wameshahamia Dodoma, makatibu wakuu wameshahamia Dodoma na baadhi ya wakurugenzi. Nimebaki mimi, na mimi nimepanga kabla ya mwaka huu haujamalizika nitahamia Dodoma. Kwa hiyo niliona nisije nikahamia mimi Dodoma nikawaacha ndugu zangu ambao wanawakilisha marais wa nchi mbalimbali hapa Dar es Salaam. Ndio maana nikaona tutengeneze mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba ninyi wenzetu mnapata hati. Hivyo naomba kutumia fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wa mkoa wa Dodoma wakiongozwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Dr. Mahenge pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma Bwana Godwin Kunambi kwa kazi nzuri waliofanya, wakiongozwa na mwenyekiti wa jiji Profesa ambaye naye amekuja hapa na viongozi wengine pamoja na viongozi wa chama katika mkoa wa Dodoma. Asanteni sana kwa kazi nzuri mliyofanya. Ni dhahiri kuwa kazi hii haikuwa rahisi, lakini wameweza kuitekeleza kwa kipindi kifupi sana. Napenda pia nitumie fursa hii kwa namna ya pekee kabisa kuwashukuru na kuwapongeza ninyi waheshimiwa mabalozi pamoja na wakuu wa taasisi za kimataifa kwa ushirikiano mkubwa mliotoa katika kufanikisha swala hili. Wameeleza mabalozi mbele wameshachagua maeneo yao, na kama walivyosema waziri, serikali imetoa maeneo haya ambayo yatakuwa na ukubwa wa heka 5 na ushee hivi kwa ajili ya makazi ya mabalozi na taasisi mbalimbali, na tumeamua kutoa bure. Na leo ninyi ni mashahidi, nimetoa hati hizi, hatukuwaomba hela mahali popote, na ndiyo maana hamkusaini mahali popote, kwa sababu ni free. Na hii ni katika kuonyesha urafiki wetu na urafiki uliopo wa mataifa na nchi mnazoziwakilisha. Hongereni sana. Serikali yetu imeadhimia kwa dhati kabisa kuhamia Dodoma, na kama mjuavyo na kama nilivyosema, viongozi wengi wameshahamia huko, lakini na watumishi karibu 6,000 tayari wameshahamia Dodoma. Na kama nilivyosema wakati wa Sheriff's Party, Dodoma ni mahali pazuri sana. Dodoma ipo katikati kabisa ya nchi yetu. Hivyo basi ni rahisi sana kwenda sehemu yoyote ya nchi yetu ukitokea Dodoma. Na hili kufanya watu wanaohamia Dodoma wasihangaike sana. Tunaendelea kuboresha miundombinu ya usafiri na umeme. Aidha, tunaboresha huduma za jamii hususan afya, elimu na maji. Kuhusu miundombinu ya usafiri, mkoa wa Dodoma hivi sasa umeunganishwa na barabara za lami na mikoa yote inayozunguka, yaani mikoa ya Morogoro, Singida, Manyara, Iringa, na tunaendelea kuboresha barabara pale mjini kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na ameeleza kwa mfano barabara ya Outer Ring Roads zinaendelea, lakini tuna uwanja wa ndege ambao tumeukarabati. Lakini leo nimetoa instruction kwa Chief Executive wa TANROADS atangaze tenda kwa ajili ya kuanza kujenga uwanja mkubwa wa Msalato ili ndege kubwa zinazotua Dar es Salaam zitue Dodoma. Nimefurahi kumwona mwakilishi wa African Development Bank. Tulizungumza na President wa African Development Bank kwamba watatoa dola milioni 200. Tumeshawaandikia barua na nina uhakika watazitoa mapema kwa sababu tumewapa na hii hati ya bure ya kukaa Dodoma. Lakini wakati tukisubiri hizo fedha, tumeona sisi tuanze, na ndiyo maana leo asubuhi nimetoa instruction Chief Executive pamoja na Wizara ya Ujenzi watangaze tenda kwa design and construct method ili kazi ya ujenzi wa uwanja mkubwa wenye urefu wa kilomita 3 na point, ambapo ndege yoyote inaweza ikatua pamoja na Dreamliner yetu, uanze kujengwa mara moja. Kwa hiyo nataka kuwahakikishia waheshimiwa mabalozi, Dodoma patakuwa mahali pazuri, lakini kwa uwekezaji mkubwa wa Tanzania ambapo tumeamua kununua ndege zetu zitaanza kutoa huduma huko tukishamaliza wao kujenga uwanja, na ndege zingine za kimataifa zikiwa ni pamoja na ndege za nchi zenu. Kwa hiyo nina uhakika Dodoma patakuwa ni safi sana. Na kama mnavyojua, hivi karibuni tumenunua ndege kutoka Canada. Tuna ndege zingine mbili za CS 300 zitaingia mwezi wa 11, mbili. Lakini tumenunua tena Dreamliner nyingine ilikuwa ije mwaka 2020. Boeing wametuambia wataileta mwaka kesho mwishoni. Kwa hiyo tunaamini katika hatua tunazozichukua kwa ajili ya Dodoma, waheshimiwa mabalozi, mkienda Dodoma mtakuwa mahali pazuri sana. Na tumeshahakikishiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hali ya usalama na mambo mengine yote yatakuwa safi. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu mabalozi, Dodoma ni safi na Dodoma maisha ni very cheap. Dodoma ina connectivity, na hasa kwa sababu nchi yetu tumeamua kujenga uchumi wa kweli kweli. Tunataka kubuild a new Tanzania, Tanzania yenye uchumi mzuri, Tanzania yenye maendeleo, Tanzania ya kushirikiana na development partners wengine, Tanzania ya kushirikiana na private sector. Ninyi mtakuwa catalyst wazuri. Ninaambiwa a catalyst normally huwa ni chemical ambayo they define it in science, that chemical which can speed up the reactions but it does not take part into chemical change.
Kwa hiyo I'm sure you are going to be catalyst to speed the reaction of development of our country economically, provided you are going to be at the center of the country, which is Dodoma. It's my hope that everything will go in the best directions. Kwa hiyo ninawashauri sana mabalozi msiestate. Nimeshaambiwa wako mabalozi pale nilipokuwa nikitoa hati walikuwa wananinong'oneza kidogo with a good whisper kwamba tunaanza mara moja. Wengine wamekaa kimya, wengine maana yake wapo ambao tayari wamesha confirm kwenye nchi zao. Na bahati nzuri katika nchi zote ninazoziona hapa na agency ambazo zipo, hawawezi kushindwa kujenga kiwanja cha heka 5 na kitakuwa na space kubwa. Unaweza ukajenga ubalozi, ukajenga hata business center hapo jirani, unaweza ukajenga makazi kuliko kukaa hapa Dar es Salaam mna banana banana. Unaweza ukajenga extra residence kwa ajili ya wageni wanaotoka kwenye nchi yenu. With this space, I'm sure Dodoma is going to be the best place. Na mnavyotingisha vichwa, ninaona tumekubaliana na ninyi. Asanteni sana. Kwa hiyo mengi yamezungumzwa. Availability ya umeme upo zaidi ya megawatts 44, 48, wanatumia only 24. Maji ya kutosha kwa sababu water table ya Dodoma iko juu zaidi, na mengi yameelezwa hapa. Masuala ya vyuo, Dodoma kuna vyuo vingi tu, vyuo vikuu, lakini pia nakaribisha wawekezaji na housing pamoja na Tanzania TBA. Lakini kikubwa, labda mfano ambao una prove hii statement yangu kwamba Dodoma is super. Tuna manispaa 21 katika nchi, tuna halmashauri za miji 20, tuna halmashauri za wilaya 176, manispaa za miji 22 na manispaa 21. Katika hawa wote Dodoma manispaa ndiyo inaongoza kwa collection Tanzania nzima. Kwa takwimu tu, waheshimiwa mabalozi, ili kusudi ninachokisema muweze kuprove, Dodoma imekusanya bilioni 24.2. Katika mpango wao wa makusanyo ya mapato ilikuwa ni bilioni 19. Kwa hiyo wamekusanya 123.5% more. Dar es Salaam ambalo ni jiji kubwa na la siku nyingi na ambapo mimi na ninyi mabalozi mnakaa, limekusanya kwanza, plani yake ya mapato ilikuwa ni kidogo, Mpango wao ulikuwa ni kukusanya bilioni 16.4. Wamekusanya bilioni 15.3. Wamezidiwa na Dodoma ambayo tumeitangaza hivi karibuni tu kuwa jiji. Lakini Arusha ambalo nalo ni jiji la siku nyingi, plani yao katika kukusanya mapato waliweka kidogo bilioni 13.9, wamekusanya 10.3 bilioni, kwa hiyo ni 74%. Mwanza ambao nao ni jiji la siku nyingi tu, estimate yao waliweka kidogo bilioni 12.5, wamekusanya bilioni 9.3, which is only 75%. Tanga nalo ni jiji la siku nyingi, waliweka estimate ya 18.3 bilioni, wamekusanya 9.1 bilioni, only 49.7%. Mbeya ambapo katika majiji ndio wa mwisho, walipanga estimate ya 9.6 bilioni katika makusanyo yao kwa mwaka, wamekusanya 4.2 bilioni, only 43.75%. Ukishaona katika majiji haya sita, linaloongoza katika collection ni jiji la Dodoma ambalo is only halijamaliza hata mwaka kama jiji na limekuwa la kwanza. Majiji haya ya siku nyingi mpaka Mbeya imekuwa ya mwisho. Mnaweza mkaona na ninyi mngependa kuishi kwenye majiji yanayokuwa ya kwanza badala ya kuishi majiji yaliyo ya mwisho. Kwa hiyo nampongeza sana mkurugenzi huyu hapa ndugu Kunambi ambaye wanamsema ni mkali. Mimi nampongeza awe mkali na ukali auongeze zaidi, na watakao kuwa wanafanya vibaya wafukuze, ili kusudi Tanzania ianze kujitegemea, na hasa katika mwelekeo huu wa mabalozi kuhamia Dodoma. Hongera sana mkurugenzi na uongozi wa mkoa. Ukiangalia katika manispaa, nataka nitoe tu hili ili kusudi watu tuwe in picture. Katika manispaa 21, manispaa inayoongoza hii Dodoma ni jumla katika majiji, lakini ikaongoza pia katika collection ya manispaa nini, lakini angalau wapo wanaojikongoja kwenye manispaa. Shinyanga ndiyo inaongoza, imekusanya 84%. Ya mwisho ni manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam. Na sisi wote mabalozi na mimi tunaishi Kinondoni. Nataka tuhame kwenye hii manispaa ya mwisho, tuhamie Dodoma, kwenye majiji ya watu wanaofanya kazi, kwenye watu wenye focus, sio watu waliojaa maneno maneno, wanashindwa hata kukusanya kodi. Katika manispaa 21, Kinondoni is the last, imekusanya only 22%. Katika halmashauri za miji ziko 22, Geita Town Council imekusanya 7.4, zaidi ya mpango wao wa 3.2. Kwa hiyo wamekusanya by 235%. Kwa hiyo ni mara 10 hata makao makuu ya nchi yangekuwa Geita kuliko kuwa Dar es Salaam. Na ya mwisho katika halmashauri za miji katika 22 ni Mbulu, wamekusanya 34%. Na katika halmashauri za wilaya 137, Kibaha ndiyo inaongoza, na ya mwisho kukusanya ni Mbinga, pamoja na kuwa na kahawa na nini, lakini ndiyo ya mwisho. Kwa hiyo nilikuwa najaribu tu kuzungumza haya ili waheshimiwa mabalozi muelewe kwamba Dodoma is special. Kama imeweza kuongoza katika makusanyo ya halmashauri zote, manispaa zote, majiji yote na halmashauri zote, wakakusanya 24.2 bilioni na bado wanakusanya na mwaka haujaisha. Hapa ndipo mahali pa kuhamia. Dodoma oye! Mabalozi oye! Ndugu zangu viongozi, Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa mawaziri, Waheshimiwa mabalozi, tumekuja hapa kwa kazi moja tu ya kuwapa hati hizi. Sijasema muhamie kesho. Ndio maana tumesema mtakwenda kuzungumza na authority zenu katika nchi zenu, mtapanga ni wakati gani mnataka kuhamia, lakini kama ambavyo mmekuwa mkinong'oneza, kila mmoja angependa kuhamia mapema, na mimi nitawashukuru sana mkihamia mapema, na inawezekana labda Sherry's Party ya mwaka kesho tunaweza tukaifanyia Dodoma ili kusudi muone mandhari nzuri ya Dodoma ilivyo. Nataka niwahakikishie tena waheshimiwa mabalozi, nchi ninayoiongoza ya awamu ya 5 itatoa ushirikiano mkubwa sana kwenu waheshimiwa mabalozi, itatoa ushirikiano mkubwa sana kwa viongozi wenu mnaowakilisha hapa. Napenda muamini kwamba Tanzania ni nchi salama, ina upendo. Tunachokihitaji ni kujenga uchumi wa kushirikiana pamoja in a win-win situation. Waleteni wawekezaji wote kadri mtakavyoona wanafaa. Nataka niwahakikishie Tanzania tumebadilika. Is a new Tanzania. Old will always remain past. Tumeamua kupambana na rushwa ambacho kilikuwa ni chombo kimojawapo cha kuchelewesha maendeleo katika nchi. Rushwa ilikuwa inachelewesha uwekezaji. Mtu anakuja kuwekeza katika nchi anacheleweshwa. Na bahati nzuri katika nchi zinazoongoza katika uwekezaji na wawekezaji wengi ni Uingereza, Marekani, China, India, Kenya na nchi zingine zinakuja. Nataka kuwahakikishia Tanzania is still the best place. Ninyi mabalozi mlioko hapa mkaendelee kuisemea vizuri Tanzania. Ninyi ni mabalozi mnaowakilisha nchi zenu, lakini mkawe mabalozi pia wa kuiwakilisha Tanzania mnapokuwa kule, kwa kuizungumza very positive. Tunataka maendeleo tu, tunataka ushirikiano, tunataka kujenga uchumi, tunataka kujenga undugu. Tunahitaji sana wawekezaji kutoka kwenye nchi zenu. Tumejipanga vizuri, tumejipanga kwa nia nzuri ya kusaidiana na ninyi marafiki zetu katika development ya nchi zetu. Nendeni mkatangaze Tanzania. Hatua ndogo ndogo zingine tunazozichukua ni katika kuitengeneza Tanzania mpya. Nina uhakika katika nchi zenu hapajawahi kuwa na ghost workers au wafanyakazi hewa zaidi ya 20,000.
Lakini Tanzania liliwezekana, na wamekuwa wakilipwa mshahara 20,000. Tumekuwa na wafanyakazi zaidi ya 14,000 ambao hawana qualification. Wote tumewatoa, pamoja na wafanyakazi hewa wote tumewatoa. Kwa hiyo hawa hawawezi wakatoka wakaacha kulalamika, ni lazima walalamike, lakini tunafanya hivyo ili value for money, na fedha tunazozikusanya ziende kutoa huduma kwa wananchi maskini badala ya kwenda kulipa ghost workers. Tumefanya hivyo ili kukubaliana na sapoti zenu mnazozitoa. Saa nyingine mnapotoa misaada katika nchi zetu, mnatumia taxpayers money from your country. Tunataka na Watanzania walipe tax, na ndiyo maana katika kipindi cha miaka miwili na nusu tax collection imeanza kuincrease kutoka bilioni 850 mpaka trilioni 1.3 kwa mwezi. Nidhamu ya Watanzania kufanya kazi imeanza kubadilika. Watu walikuwa wanaingia ofisini na kupiga story na kusoma magazeti, wanafanya kazi kwa masaa mawili au saa moja, alafu anaenda kutembea. Sasa hicho kimepotea. Tunataka tufanye kama mnavyofanya ninyi, kama wanavyofanya Wajerumani, kama wanavyofanya Wajapani, kama wanavyofanya Waingereza, kama wanavyofanya nchi zingine ambazo zina commitment ya kazi. Impact yake imeanza kuonekana kutokana na hatua hizi tunazochukua na support tunazozipata kutoka ninyi development partners. Tumeanza kutoa elimu bure. Kila mwezi tunatenga 23.8 billion shillings ambazo tunazitoa kwa ajili ya elimu bure. Kwa kufanya haya tu, enrollment ya wanafunzi wanaoingia darasa la kwanza wameincrease kutoka milioni 1 mpaka milioni 2. Enrollment ya wanafunzi wanaoingia secondary school imeincrease by 27%. Sisi tunaona hii is a positive results kwa sababu ya motivating agent tunayoitoa kwa kutoa elimu bure, lakini fedha hizi tumezipata kutokana na kubana matumizi ya watu waliokuwa wanapata mshahara bure. It is just a coordinated scheme. Tumefanya hivyo kwa ajili ya kujenga Tanzania mpya. Hizi fedha za collection ambazo zimeongezeka ndio tunatoa elimu bure. Tumepeleka sasa kwenye afya kwa kusaidiana na ninyi. Mwaka huu kwa mfano, kwenye bajeti tutajenga vituo vya afya 208. Waziri wa TAMISEMI yuko hapa. Tumeshajenga hospitali za wilaya 67, lakini bajeti ya kununulia madawa imeincrease kutoka bilioni 31 per year mpaka bilioni 269 per year. Na watu wakishakuwa na afya njema, ndio maana watu watafanya kazi sana. Tunafanya haya ili knowledge mnayotupa ninyi kutokana na nchi zenu mlizoendelea iweze kuwa directed katika Tanzania na kutengeneza Tanzania mpya. Na hicho ndicho tunachokifanya. Tumeanza kuongeza katika masuala ya umeme. Huwezi ukazungumzia juu ya industrialization wakati huna umeme. Hakuna nchi yoyote duniani, hata katika nchi zenu ambazo zimeendelea kwenye viwanda, umeme ni kitu muhimu. Na bahati nzuri kila ninapokutana na ninyi huwa mnaniambia hivyo.
Tunataka tuwe na nchi ya viwanda. Huwezi ukawa na viwanda ambapo umeme hautoshi, na hata ukipatikana bei yake ya umeme ni very expensive. Ninafahamu bei ya umeme per unit Uingereza. Ninafahamu bei ya umeme per unit Marekani, which is the cheapest. Sisi ni 40% times ukiincluding na transportation. It is cheaper kusafirisha container kutoka China kuja Tanzania kuliko kuitoa kupeleka Kagera. Sasa ni nini cha kufanya? Ni lazima value ya transportation iwe cheaper ili kuvuta investment kubwa ya watu, lakini value ya umeme lazima iwe cheap ili makampuni mengi ya kutoka nje yaje kufanya investment hapa na yaweze kucompete. Production ya umeme kwa nchi nzima ni megawatts 1560 hivi for the whole country. Mpaka sasa hivi kuna viwanda vidogo vidogo ambavyo vimeanzishwa, ambavyo vimejengwa vidogo vidogo, sio vikubwa vikubwa kama vile vyenu huko, ni vidogo vidogo, vimeshafika 3306. Umeme bado ni ule ule. Tunajua kuna mradi unaendelewa kwa kusaidiwa na wenzetu wa Japani kule Kinyerezi ambao utaadi more than 300 megawatts, lakini hiyo is not yet enough. Ndio maana tumeamua kujenga Stiegler's Gorge. Stiegler's Gorge ni dream ya baba wa taifa tangu mwaka 75 na ita produce megawatts 2100. Ni more than what we produce now. Lakini pia tukijenga Stiegler's Gorge tuta create ile lake reservoir ambayo itasaidia for fishing industries, itasaidia irrigations, lakini hata wale wanyama walioko kule watakuwa wamepata the right place to get water very easy. Kwa hiyo tutakuwa tumeua ndege karibu watano with one stone. Lakini kwa environmental impact iliyofanyika tunatumia only 3%, 3.5% ya Selous. Na kwa sababu Selous effect moja nyingine ni kwa sababu ya maji, wale tembo wanapozunguka everywhere wanakuwa wanauawa na majambazi. Wakiwa kwenye eneo moja ambapo there is plenty of water for every year, it is very easy to control and protect it. Kwa hiyo multiplying effect ya Stiegler's Gorge ni nzuri mno, na tukishaingiza 200 and 100 megawatts katika grid ya taifa, bei ya umeme itateremka. Ikishateremka bei ya umeme, ina imply kwamba tutakuwa na viwanda vingi na wengi watavutika kuja kuinvest katika viwanda. Tukishakuwa na viwanda vingi, tuta create employment. Kwa hiyo watu wetu wanaozunguka bila employment, they will be employed. Na kila nchi inazungumzia kuhusu employment ya watu wake. Lakini in addition to that, tuta collect revenue kwa sababu tayari tuna viwanda. And the hydroelectricity power is the cheapest. Tanzania tuna uranium ambayo it can be a source of energy. I'm sure my friend ambassador from Japan is looking at me.
Lakini kama if anybody anahitaji kuja kufanya investment with our uranium, let them come. Ili to produce energy by uranium, which is plenty, especially in the southern part of Tanzania. Lakini sasa hivi uranium haitumiki, maji tulionayo hayatumiki, we have coal haitumiki. We think the best option is to use hydroelectricity power by Stiegler's Gorge. This could be the solution. Najaribu kuzungumza haya ndugu zangu waheshimiwa mabalozi, ili kusudi muwe kwenye picture, muelewe the direction ya nchi yetu tunakoenda. We have decided this way because we want to move forward. Tumechelewa for a long time. There's no more time for waiting. Na ndio maana nimesema ambassadors, you should act as a catalyst to speed this process of reactions for this country to move forward. And we think that we are really in the right directions. We need your support. We need your support. Tanzania, tuna madini everywhere. Leo nilikuwa nazungumza na balozi mpya wa Kenya na alihappen kuwa waziri wa madini for almost 7 years, I think, kabla hajawa balozi leo hapa. Nikamwambia, what is the logic kwamba Tanzanite inapatikana tu Tanzania, lakini ninyi Kenya ndio mnauza Tanzanite kuliko Tanzania? The formula is very easy. Ni kwa sababu hatulindi vizuri sisi Tanzanite yetu. Watu wanaiba Tanzanite, wana cross border and they go there and they sell. Nikawa namwambia sasa the time had come. Waje investors wa Tanzanite kutoka Kenya, waje wa invest hapa, hata kama ni kuchimba, ili kusudi na Tanzania tupate percentage. Na kwa kuuza Tanzanite, the leading country is India. The High Commissioner for India is here. Lakini hawana mgodi hata mdogo wa Tanzanite. Mnaweza mkaelewa kwamba tunapojaribu kumove forward, hiyo ndiyo maana yake. Tunataka investors wa kutoka India waje hapa Tanzania, wachimbe, wa add value to our Tanzanite, walipe tax, and then that is the Tanzania which I need.